So mambo ni vipi? Mambo ni aje wapenzi watazamaji? Hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnafanya. Kama mnavyojua, mwezi huu umekuwa na heka heka za kutosha tu kwake Billnass pamoja na Nandy, ambao siku ya leo rasmi wamehalalisha na mambo yamezidi kuwa mazuri sana. Hizi ni baadhi ya matukio tu ambayo yameendelea kujili huko kanisani ambako wanafungishwa ndoa wawili hawa ambao kwa pamoja wamechagua kuspend the rest of their life together, na tuwapongeze sana. Hongera kwa Nandy na Billnass kwa hatua nyingine muhimu kwenye maisha yao, kwa sababu walisubiri sana kitu hii na finally imefika, so hatuna budi kuwapongeza kwa sababu wamepambana haswa, wamepita viunzi vingi mpaka kufika ambapo wamefika. Of course watu wengi wanadai design fulani leo bibi Nandy kanuna hivi, na huku wengi wakihoji ambacho kimemnunisha Nandy ni nini? Je, kuchoka kwa sababu lately amekuwa akisherekea daily, kama mnavyojua amefundwa siku 3, akafanyiwa kitchen party kwa siku 3 mfululizo, tena ikiwa live kupitia Bona TV. Baada ya hapo akafanyiwa bonge moja la send off, na lakini pia leo kaamkia kwenye shughuli ya ndoa. So hakuna kupumzika, ana heka heka kama zote, ukizingatia pia ni mjamzito, na so kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Of course kuna wengine wanasema Nandy hajipi time ya kupumzika kwa sababu muda bwana umekwisha, anahofia kujifungua kabla ya kila kitu kukamilika. Juzi baada ya jana, I mean, baada ya sherehe ya send off alishare video kwa Snapchat akionekana amevimba miguu, na akawa anasema amevimba mguu, lakini watu wengi wakadai kavimba kwa sababu ya heka heka ambazo yupo nazo, lakini pia ukizingatia ni mjamzito, kuvaa viatu virefu na vitu vingi tu, kila mtu akawa anatoa sababu yake. Lakini pia hayo si ambayo mimi nimekuja kuyazungumzia hapa. Hapa nimekuja kuzungumzia sherehe ya furaha ambayo inaendelea kwa wanafamilia wa Kaki Nandy na Billnass, ambao pia tuliona yaliibuka mengi sana siku ya juzi baada ya Nandy na Billnass kuzawadiwa kitita cha milioni 106 na kamati ya send off. So watu wengi wakawa wanaizungumzia sana kwamba ni harusi ya kifahari, wamefana kinoma noma na nini na nini, mambo yakawa mengi actually na vitu vingi sana vikasikika, lakini pia yalishapita. Leo tuna heka heka, tunazungumzia hiki. Nimeona mpaka Juma Lokole kamsema Nandy akidai mbona anaonekana kanuna nuni nuni, sababu ni nini, mbona hafurahii na nini na nini. Wengine wakisema anaonekana kachoka sana na ni kwa sababu tu tayari vitu vimepangwa, lakini ingekuwa kwa utashi wake angegaili kufanya baadhi ya vitu kwa sababu kachoka kinoma noma na haelewi tena kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea. Of course waja wanafunguka vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vitu vyote ambavyo waja wanavifunguka vimeendelea kusababisha mastori ya hapa na pale yameendelea kuwa kwenye mitandao ya kijamii kama yote. Of course niwaambie pia moja kati ya kitu ambacho watu walikizungumzia sana baada ya send off ni baada ya Nandy na Billnass kuchagua kuvaa vazi la blue, light blue kwenye shughuli yao hiyo. Alafu ukizingatia pia Nandy muda mfupi before hilo tukio alishafanya exclusive interview na akafunguka kwa uwazi kabisa kwamba yeye na Billnass wamechagua kuto kumuonyesha mtoto wao kwenye mitandao ya kijamii. So waje wambea hawatojua jinsia wala jina la mtoto. Na watu wakaambia kazi ya wambea itakuwa ni ipi kama itakuwa hivyo. Wengine akasema kama atakuwa hapa hapa Bongo wasitegemee mtoto wao asijulikane, kwa sababu lazima tu atajulikana.
na vitu vitakuwa vingi na nini na nini. Lakini pia of course kila mja amekuwa akifunguka kile ambacho yeye anaelewa na kujua kabisa ni sahihi kwa upande wake kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Waja wamekuwa wakinena ya hapa na pale kufanya haya mambo yaendelee kushika hatamu huko kwenye mitandao ya kijamii. Nandy na Billnass leo ni siku muhimu sana kwao. Nimeona pia Nandy pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo ni ya miaka 3 iliyopita, ilikuwa 2019, ambapo sasa rasmi alirudiana na Billnass baada ya kufiwa na mchumba wake Ruge Mutahaba, na zikaanza kusikika sikika story kwamba wamerudiana. So walifanya exclusive interview na Billnass akasema kama wanarudiana kwa mara ya pili basi haitakuwa just a relationship, lakini pia itakuwa ni ndoa. Ni kama utani utani, miaka 3 mbele wameweza kulitimiza hilo licha ya kuwepo kwa vistori vistori, maneno maneno na vitu vingi ambavyo vilisemwa before. Anyway, tuwape hongera sana kwa hiki ambacho wamekifanya, cause ni hatua kubwa hii, na pia wanayo blessing nyingine ambayo it is on the way, so wana double blessing kama alivyowahi kusema Nandy. Sikuwa na mengi sana zaidi ya hayo machache ambayo alinisogeza hapa. Mpenzi mtizamaji, nitumie tu fursa hii ambayo umenipatia wewe kukusihi na kukukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kwa uwazi na uhakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu kwa muda huu mi sidhani kama kuna lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.